Mambo vipi wapenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe make sure una subscribe, na vilevile kama huja share make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya Bambika TV 254. Na karibu. Naam, hatimaye kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweza kutishia maandamano makali akiongoza jamii ya Wakamba hadi nyumbani kwake Rais William Ruto. Hayo yanajiri saa chache tu baada ya waziri wa masuala ya biashara Moses Kuria kuweza kuzungumza na wakazi wote wanaoishi eneo ama maeneo ya East Africa Portland Cement waweze kuondoka eneo hilo, la sivyo atakuja kuwabomolea makao yao na kuwaondoa kwa lazima. Kalonzo Musyoka ameweza kufunguka na kumjibu Kuria akimwambia anasubiri tu aone tingatinga zikija kuwaondoa Wakamba wanaoishi eneo hilo kwa lazima. Hapo tu ndipo Kalonzo Musyoka ataweza kuandaa maandamano na jamii ya Wakamba hadi nyumbani kwake Rais William Ruto na kuweza kuleta maandamano makali. Aidha, maandamano hayo yatafanyika iwapo tu wakazi hawa wataweza kufurushwa bila kupenda kwao. Fauka ya hayo, Kalonzo aliweza kufunguka na kutoa mfano kwa kutumia waziri mmoja kutoka nchi ya Pakistan anayetambulika kama Imran Khan ambaye aliandaa maandamano na wakazi wa eneo lake hadi nyumbani kwake rais wa taifa hilo, akisema kwamba serikali ilijaribu kumvamia waziri huyo lakini walishindwa, kwani hawakuweza kufaulu kumuua, lakini hawakuweza kumuumiza, na vilevile maandamano yake yaliweza kufaulu. Hata hivyo, huenda maandamano makali yakaandaliwa na endapo tu wakazi wa eneo hilo la East Africa Portland Cement wataweza kufurushwa. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno haya ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuweza kutishia maandamano? Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako na vilevile kusubscribe make sure una subscribe na upige like ya kwako.